Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sabrina Shabani. Leo bana tupo mtaa wa Ibanda ya Juu huko Kirumba. Shehe wa wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Jumaa akiwa na mradi mzuri kabisa wa ujenzi wa visima, ikiwa imefadhiliwa mradi huu na NGO kutoka Uturuki, International Human Association ndio wamedhamini mradi huu, lakini chini ya Shehe wa wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Jumaa. Leo hapa ni uzinduzi tu unafanyika kwa muda huu hapa, ikiwa ni uzinduzi wa sehemu ya kwanza, kisima cha kwanza kilichopo hapa Ibanda ya Juu Kirumba, na uzinduzi ndivyo ambavyo unaendelea hapo nyuma, pamoja wakabidhi kisima hichi kwa wenyeji, alafu tuende katika eneo lingine.
Naomba kutoa na kuzungumza historia fupi ya mradi huu wa visima ambao unaendelea katika wilaya yangu ya Ilemela, lakini pia wilaya ya Magu baadhi ya maeneo na wilaya ya Misungwi baadhi ya maeneo. Kwa hakika, kwanza nitangulize shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweza na yeye ndo alotuwezesha kuyafanya haya kwa nguvu zake na uwezo wake. Lakini pili, nipeleke salamu na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tatu, nitoe shukurani pia kwa wadau wetu, wapenzi wetu hawa, wafadhili wetu kwa kazi kubwa walioifanya hii. Mradi huu nikiwa kama shekhe wa wilaya, baada ya kuzunguka maeneo mbalimbali katika wilaya yangu ya Ilemela, hasa hasa vijijini, nimekuta kuna changamoto kubwa sana za maji. Maji ni shida, na ukizingatia mji wa Mwanza kwa jiografia yake ilivyokaa, kuna baadhi ya maeneo maji ni adimu, maji yanapatikana kwa shida, ima kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja. Tunajua serikali yetu tukufu ya Mama Samia inafanya kazi kubwa sana na inaendelea kufanya jitihada kutatua changamoto hizo, lakini pia mimi shekhe wa wilaya nikasema nami pia niingie kazini nifanye na kumsaidia mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kutatua changamoto za wananchi katika kuwaboreshea huduma za maji. Na haya ni maelekezo Mheshimiwa Mufti Daktari Shekhe Mkuu Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali wa Mbwana kwa mashekhe wote wa mikoa, mashekhe wa wilaya mpaka ngazi ya msikitini, kuhakikisha kwamba viongozi wanaenda chini kwenda kushirikiana na jamii kutatua changamoto mbalimbali katika mazingira yao. Baada ya kukutana na changamoto hizi, basi nikamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nami kwa nafasi yangu niliyoaminiwa na Mheshimiwa Mufti niweze kufanya nami katika kuchangia ule mchango wa kutatua changamoto katika idara ya maji. Siku moja nikiwa nimekaa nafikiria kwamba nifanye nini katika kuwasaidia waumini wetu na hata wasiokuwa waumini, ndipo likanijia jambo kwamba nianze na swala la visima vya maji. Hata kama ni hivi vya kawaida vya uchimbaji wa mikono, tutakuwa kiasi kikubwa tumewasaidia sana. Alhamdulillah, siku moja nikiwa nimekaa ofisini kwangu nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Lahe Hoteli ambaye yuko hapa, babangu na kakangu, akiniambia na akiniomba, bwana shekhe, na kuomba njoo ofisini kwangu hapa, na wageni kutoka Uturuki wanahitaji kufahamiana na wewe na kuongea na wewe. Kusema alhamdulillah, nakuja. Nilifunga ofisi nikaenda nyumbani kwa ofisini kwake. Baada ya kufika ofisini kwake, alikutanisha na mmoja katika mabwana hawa ambaye kwamba yeye alikuwa ni mtu wa savea, bwana Fahami. Fahami alikuja, tukakaa naye, tukazungumza naye na tukakubaliana naye kwamba wanahitaji kutoa sadaka kama hii. Nikamwambia katika wilaya yetu tunahitaji sana. Basi ndipo tukaanza savea katika maeneo mbalimbali ya wilaya Ilemela, na baada ya hapo akaja meneja naye akarudi kwa wakati wake akachambua baadhi ya misikiti ile iliyokidhi vigezo na masharti. Alhamdulillah, visima vimechimbwa na baadhi yake vimeshaanza kutumika, baadhi yake bado uchimbaji unaendelea. Kwa hivyo asili ya mradi huu ni ofisi ya shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya ya Ilemela. Wao ndio waliomba mradi huu na bwana hao wakakubali, na kupitia mkurugenzi wa Lahe Hoteli, basi yeye akawa ni msimamizi wa kusimamia jambo hili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili leo imefikia siku ya uzinduzi.
Kwa jina naitwa Thukmal Hussein Shaban, natoka kata ya Kirumba, mtaa Ibanda Juu. Kama mwenyekiti mteule, nipende kuzungumza na kutoa shukurani kubwa kwa wale wote ambao Wameleta msaada huu katika mtaa wetu wa Ibanda Juu. Tunawashukuru sana kwa msaada wao kwa kutuona sisi watu wa Ibanda Juu, kwa sababu bado tuna shida kubwa ya maji, na wao wameona tuletee swala la maji iwe kwetu kweli, waiondoe changamoto hii.
Kwa majina naitwa Zaituni Joni. Nimefurahi sana kwa kuletewa mradi huu. Tumeletewa mradi huu wa kina mama wa msikiti huu. Kwa kweli tumesikia furaha kubwa sana. Kina mama tulikuwa tunahangaika sana, tukija hapa muda wa kuswali siku ya Ijumaa tunakuta maji yamekatika, tunaenda kuchota maji tunaleta hapa. Kwa leo hii tunashukuru kwa kuletewa mradi huu, wakina mama wametutua ndoo za maji kichwani. Kwa kweli tunafurahi sana kwa kuletewa mradi huu wa maji. Mungu awabariki sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hanifa binti Hussein Ruholela. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa ajili ya matatizo tuliyokuwa naye tangu miaka yote ya nyuma, tukitabika na maji, tukihangaika na maji sisi wakina mama pamoja na watoto wetu. Mnatuona wote wakina mama walivyokaa hapo, ni mateso ya maji kwa mwendo wa kusonga mbele. Lakini sasa tunashukuru sana kwa kuona tayari tumepata kisima ambacho ni imara, ambacho ni cha kudumu. Ni sisi wenyewe kuweza kupata matumizi ya kuweza kukitunza pamoja na ili faida yetu iweze kuendelea zaidi. Tunashukuru sana sana, tulikuwa hatulali, tunateseka na maji, tunaamka kitandani, vitanda tunavikimbia kwa ajili ya maji. Lakini sasa tunashukuru sana na sana, mashallah mashallah mashallah, kwa ajili ya wema mliotufanyia. Mwenyezi Mungu awaongezee riziki mlikotoa, Mwenyezi Mungu awaongezee heri walioyafanya yote haya, wakaweza kupatia mbinu za kutupatia maji.
Awali kabisa ufunguzi umeanzia hapa Ibanda ya Juu Kirumba, na hapo ndipo kama mnavyoona zoezi zima linaendelea la uzinduzi pamoja na kukabidhi kwa wenyeji, alafu tuendelee na ziara hii ya kwenda kuzindua katika maeneo mengine. Baada ya hapa tutaenda kuangalia eneo linalofuata kwa ajili ya kukabidhi visima hivi hapa. Mimi naitwa Sabrina Shaban, endelea kuwa nami hapa, tuendelea kupa matukio yote ambayo yanaendelea katika uzinduzi huu, ambapo mradi huu upo chini ya International Human Association NGO hii kutoka Uturuki ndio amedhamini mradi huu, ikiwa sambamba kabisa na Shehe wa wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Juma akiwa kama mwenyeji wa eneo hili hapa. Tupo katika kituo cha pili katika mwendelezo wa ziara ya Shehe wa wilaya Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Juma katika mradi wa visima, ambapo tayari ameshakabidhi kule kata ya Kirumba, na hapa tupo katika kata ya Shibula Masjidi Rahmani, ndivyo hapa zoezi linaenda kufanyika la makabidhiano ya kisima hichi. Sasa twende tuone makabidhiano hayo yanavyofanyika.
Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, viongozi wangu wa Shibula, wa msikiti kata, kina mama Juakita kata, msikiti, mwalimu wa madrasa na vijana Waislamu wote kwa ujumla mliojumuika hapa. Ziara yangu leo ni ya kuja kukabidhi kisima hiki kwa msikiti wetu huu wa Rahma. Hii ni sadakatun jaria kutoka kwa ndugu zetu wa Uturuki hawa. Kisima kimeshakamilika, bado jambo moja tu ambalo nadhani muda si mrefu litakuja likamilike, lakini kisima kiko vizuri. Kwa hiyo niwaombe sote kwa pamoja, baada ya Fatiha na dua, basi mabwana watakabidhi kisima na watasema kidogo. Baada ya hapo tuendelee na msafara wetu. Kubwa ni wahusie tukitunze jamanini, tukithamini. Hii ni sadakatun jaria, tuithamini, tuilee ili iendelee zaidi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iftah lana bil khair wa khatim lana bil khair waj'al lana min ahli al khair birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa majina naitwa Juma Mohamedi Kachale, ni mkazi wa hapa Shibula katika wilaya ya Ilemela. Tumekipokea kisima kwa furaha kubwa kwa kuwa eneo letu kwa muda mrefu ilikuwa halina maji. Waumini waliokuwa wanakuja wanahangaika kupata maji, lakini sasa kupitia huu mradi tulionao waumini wamepata bahati kubwa kuwa tunashika udhu na kuswali na kufanya mambo mengine.
Unawaambia nini wananzengo wenzio wa maeneo haya katika utunzaji wa kisima hiki?
Katika utunzaji wa kisima tunaungana kwa pamoja ili kuweza kukitumia kwa ubora isiweze kuharibika, na pindi itakapokuwa limeharibika ili kuweza kuomba msaada kwa wajenzi ili waweze kutusaidia. Pia utunzaji ni matumizi yale ambayo yatakuwa ya kutokuwa na nguvu sana, kwa sababu hapo ni maeneo ya watu wengi, lakini tunaangalia nani anakuwa na fujo, tunakuwa tunamwambia ili ayachote kwa ustaarabu.
Juhudi za Sheikh wa wilaya, kuna chochote ambacho ungemwambia kwa juhudi hiyo?
Sheikh wa wilaya amefanya juhudi kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo upatikanaji hichi kisima. Ameungana pamoja na wafadhili mpaka kuweza kutupatia hichi kisima. Huko mwanzo ilikuwa tunapata tabu, lakini kupitia juhudi za Sheikh wa wilaya tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie kwa hili.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa kutuletea kisima Masjid Rahmani, sababu uhaba wa maji tulikuwa nao, sababu tumeweka bomba kama vile jina, ila tunashukuru kwa uwezo wake Allah kwa kutuletea kisima. Nadhani itatukwamua kwa watu endapo watapopata kushika uzu. Mwenyezi Mungu awalipe pale mlipotoa na waongezee.
Itawanufaishaje sasa za adha mlizokuwa mnazipata mwanzo na sasa?
Itatunufaisha kwa hadha ambayo tulikuwa tunazipata mwanzo kutokana na ujenzi, tulikuwa tunahangaika sana, ila endapo kwa saizi na kushika huu, kwa kuwa saizi tunacho kisima hiki, mashallah, hadha nadhani itakuwa imepungua. Namshukuru sana shehe wangu wa wilaya kwa juhudi alizozifanya na kutuletea, kutukumbuka sisi wanashibula na kutuletea kisima hiki. Mwenyezi Mungu amlipe
Kisima mtakilinda
na msadaka tutakilinda endapo kama kimefika katika mikono ya uongozi wa Masjid Rahmani, kisima hiki tutakilinda na kitakuwa salama.
namna hiyo. Hizi bado zote ni jitihada tu ambazo wanaendelea kuzifanya Sheikh wa wilaya Ilemela kuwaletea maendeleo makubwa sana watu wa wilaya hii hapa, ikiwemo mradi huu hapa wa visima, ambapo hapa ni katika kituo cha pili, na kama ambavyo uonavyo na wananzengo wenyewe wameweza kuzungumza ya kwao ya moyoni, lakini pia makabidhiano mmeyaona jinsi ambavyo yameenda vizuri kabisa, na wenyeji wamefurahia juu ya ujenzi huu, lakini pia kumshukuru sana Shehe wa wilaya ya Ilemela. Ikiwa mradi huu umefadhiliwa na NGO kutoka Uturuki ambayo inaitwa International Human Association. Hichi ni kituo cha pili hapa. Baada ya hapa tunaenda katika kituo ambacho kinafuata. Endelea kuwa nami tukuletea matukio yote ya ziara hii ya Shehe wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith bin Juma. Mimi ni Sabrina Shaban, nyuma ya kamera Hassan Yusuf. Hapa tupo Ibukara, kata ya Kisesa. Tumekuja kuzindua tena pamoja na kukabidhi kisima hiki hapa katika kata hii hapa, ili wanufaika wa Ilemela waendelee kunufaika na mradi huu hapa, ambapo moja kwa moja kabisa umedhaminiwa ama umefadhiliwa na NGO kutoka Uturuki, International Human Association. Na kama tunavyoona ziara zinaendelea na hapo tukio linaloendelea muda huu hapa ni makabidhiano. Sasa tuende tukaone makabidhiano, alafu tutakuja kujuza kinachoendelea.
Kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa.
Kwa wale ambao kwamba si Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Warith bin Juma, Sheikh wa wilaya ya Ilemela. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tuko kijiji cha Bukara, kata ya Kisesa hapa, na hawa walioko mbele yenu ni wananchi wa Bukara, wako Waislamu, wako soko Waislamu, kwa sababu sisi wa Tanzania Huwa hatuna ubaguzi katika majambo yetu. Kwanza niwashukuru kwa kuhudhuria kwao. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri jamani. Makusudio kuja hapa ni mwendelezo wa kufungua na kukabidhi visima hivi ambavyo ni sadaka kwa ajili ya wananchi wa maeneo haya. Hiki ni kisima cha nne leo tunafungua. Kwa hivyo bado vingine tutaendelea kufungua katika wilaya hii ya Magu na Misungwi. Kwa hiyo hiki ni cha nne. Lengo na makusudio ni nini? Ni kuwasaidia na kuwarahisishia wananchi huduma ya maji. Jamani, baya zuri. Jamani, hili baya zuri. Msoleni Mtume jamani. Sasa basi, tunajua jitihada anazozifanya rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa kuhakikisha wananchi wake wanapata maji safi na nini na salama. Kwa hiyo na sisi tunamuunga mkono Mama Samia. Jamani, tuko sawa sawa? Jamani, tuko sawa sawa? Tunamuunga mkono Mama Samia.
Ndio.
Sema mitano mingine kwa Mama Samia.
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 Baada ya kuyasema haya sasa, kama shekhe, nikiwa shekhe wa wilaya hii ya Ilemela, na kikabidhi kisima hiki sasa kwa Waislamu wa maeneo haya na wananchi wa maeneo haya, kisima hiki wakitunze jamani. Jamani, mtakitunza?
Ndio.
Mkitunze vizuri, mkithamini, kiwasaidie na nyinyi mnufaike nacho. Sawa jamani eh?
Ndio.
Tunashukuru sana na imani imepokea vizuri eh? Nashukuru sana.